Oh yeah man, endelea kuitazama E News Now. Now ni teme E News Big Stories na tunadondoka na Baba Levo. B Baba anajitaga hivyo jamaa kutoka K-Town People zamani. Nakumbuka bana, ina noma lakini fresh. So now anatamba na goma linaitwa High and Low yo. Anasema kwamba nina goma kubwa kwanza sasa hivi. Sawa eh? Yeah. But hiyo story ameiingia, takuja kukupa details kuhusiana na hiyo issue. Anasema kwamba hajawahi kuota kuwa rais. Yani hata iweje, yani hajawahi kuota, yani kufikiria tukalala tu. Ameamka eti nimeota amekuwa rais. Hapana, anasema hana vigezo hivyo. Umeona eh? So Baba Levo amepiga story na E News like that.
Udiwani sio kazi, wewe unatakiwa uwe na kazi nyingine huku unafanya udiwani, au sio bana? So mimi ninachokifanya kwa sasa hivi nafanya kazi, natafuta riziki. Kwa mfano sasa hivi na nimepata hela, nanunua mabarakoa manini manini, napeleka jimboni kwangu kuwakinga wananchi na corona virus. Corona virus is the dangerous, very dangerous. So wananchi wangu wanapaswa kuwa ni wa take care, wapate mabarakoa, wapate masanitizer ya kutosha. Zitto Kabwe amepeleka kule matenki ya maji yale makubwa, masim tenki zaidi ya 30 ya lita 1000 moja, kuyatenga kila kona ya mitaa ili maji yawe yanatoka tu muda wote.
Wewe unapeleka nini?
Mtu akifika pale ananawa, kunawa ni bure, na masabuni ya kutosha kwa ajili ya watu kujitakasa miili yao. Mimi napeleka barakoa za kutosha kwa wananchi wangu, pia napeleka sanitizer kwenye soko la jioni na nini, yani wananchi wetu wawe, ili wale wapiga kura wangu nikutane nao 2020, nikutane nao tena.
Lakini urais utauota, hauwezi ikatokea ukawa, kwa sababu ushahukumiwa mzee.
Sasa huwezi kuwa rais sio kitu kidogo. Kwanza kuwa rais ni mfumo.
Hujawahi kuota.
Sijawahi kuota kuwa rais. Yaani hilo swala mimi niwe rais wa hii nchi. Niwateka. Labda kama nimewateka. Labda kama mmetekwa, mimi siwezi kuwa rais wa hii nchi.
Kwa sababu gani?
Sijawahi kuota hiyo ndoto. Kuwa mbunge inawezekana kwa sababu unajua utofauti wa mbunge na urais uko hapa. Rais anafanya kazi. Sawa? Anafanya kazi. Mbunge ni mwakilishi. Mbunge yeye anachukua kelele zenu anazipeleka bungeni.
Hujawahi kuota kuwa rais.
Siwezi kuwa rais mimi, labda kama nimewateka wananchi. Labda kama mko chini ya ulinzi, lakini kiuhalisia siwezi kuwa rais. Kuna rais wa hivi.
Lakini pia Baba Levo amesema kwamba for now anachofanya katika muziki wake ni kutafuta heshima, tunakulinda heshima ambayo amejiwekea muda mrefu. Nafahamu kwamba yeye ni mheshimiwa diwani, yeye kuachana na muziki ambao anaofanya, but kikubwa zaidi ambacho anakifanya ni kutengeneza ile heshima aliyokuwa nayo kipindi cha nyuma, lakini pia kuendelea kuilinda. That's it, kwa sababu High and Low ndo ngoma kubwa sasa hivi kwa mujibu wake mwenyewe. Pia amemdiss Harmonize kwa kuonyesha mgongo kwenye video yake ya bedroom, anasema onyesha tu tembo, afu tembo hana maana yoyote. Unaona bana, sisi jamaa hawezi kukuacha salama, but fresh tu, endelea kuenjoy. That's Baba Levo kupitia E News.
Asilimia kubwa wasanii sisi tunaimba ili mradi maisha yaende. Umeona bana?
Baba Levo, kwa nini unaimba?
Mimi nafanya kwa sasa hivi mimi. Kwa sasa hivi mimi nafanya music kwa ajili ya kutengeneza heshima. Heshima peke yake.
Sio kwamba unatafuta fedha.
Fedha zitakuja. Kama fedha ikija huwezi kukataa hela. Kwa mfano
Lakini unasema kwamba wewe hapo sasa hivi unataka kupata tuzo za kimataifa. Hauoni kama umeshachelewa mzee?
nachelewaje sasa?
Sasa umri huu unakutupa mkono.
Kwani ngoja.
Kitambi. Sasa hivi muonekano ni kitu muhimu sana kwa msanii.
Kwa hakuna tuzo ya kitambi na mtu ambaye ana kitambi. Kwa sababu bana, basi angechukua Zola zote. Zola ndo mpiga majimu na kila kitu. Mbona hana tuzo? Umesikia ba? Cha msingi na cha muhimu kinachouzika ni mziki. Au sio bana? Watu wanachukua wakina Jay-Z, wakina nani, ni wazee kunizidi. Au sio bana? Na wanachukua matuzo tunaona. Au sio bana? So cha msingi ni kazi. Nimetoa Haina Law imewanyoosha. Hakuna nyimbo yoyote ya msanii yoyote sasa hivi Tanzania ambayo ni kubwa kuzidi Haina Law kwa sasa hivi.
Lakini watu
Kwa sasa hivi hakuna sina hamna cha nyimbo ya Dodo haishiki, Harmonize sijui Bedroom haishiki, kwa sababu kwanza ukiangalia Harmonize bedroom yake ameshuti mgongo tu, mgongo tu.
unasema Dodo Bedi Bedro.
Sasa huwezi kushindana, mimi huwezi kushindanisha Haina Law, video ya Haina Law na video ya mtu ameshuti mgongo peke yake. Kajishuti mgongo tembo mkubwa anatembea naye, yani huwezi kufananisha. That is also bwana. Kwa Haina Law is the best. Haina Law is the best. Yaani kwa mfano Haina Law angekuwa mimi AlikIba. Lakini kwa sababu ni baba.
Kwa unataka kuniambia ile Haina Law ni nyimbo ambayo kwa sasa hivi inaweza ikawa the best kwa nyimbo zote Tanzania?
Ni ngoma Haina Law ni ngoma kali kuliko ngoma zote.
Na inafanya kwamba msanii aliyeimba pia aonekane ni mkali kuliko wasanii wote.
Yes.
Ina maana ulificha makali yako mzee kwa muda wote ambao ulitoka nyuma ukawaacha wa vijana wapenye.
Kuna kitu kimoja unatakiwa kujua, mziki Ni timing, mziki ni bahati pia. Mwenyezi Mungu anaweza kuwa unaimba vizuri lakini hauna bahati.
Lakini hujawahi kufanya kitu kikubwa kama Haina Law mzee.
Nishafanya zaidi ya haina law,
Havikuonekana?
havikwenda kwa bahati haikuwepo. This time Mwenyezi Mungu anasema bana, huyu mtoto yatima tumsukumie apate na yeye hela. Kwa sasa hivi napiga mavitu watanyooka na naachia lingine. Yani naachia nyingine.
Sasa watu wanaona kama una njaa alafu umri ushaenda.
Umri umeendaje? Hivi umri kwa mfano, umri ili
Wewe umeenda udiwani, watu walitegemea sasa hivi unaenda ubunge unaachana na muziki, lakini tunaona ndo unakuja kupanda kubanana.
yes, kwa nikwambie kitu kimoja, kwani ukiwa mbunge ndio hutaki kuimba?
Lakini haitakiwi uwe na njaa sana, unawachia vijana nafasi.
Nimefanya njaa gani?
Si unatoa magoma makali,
Mimi nimerelax. Naimba kwa kurelax. Lo inafanya ni wakabeko, lo inafanya awahemi mabisho, lo. Nimerelax. Wanatakiwa wajue kwamba sisi sanaa ipo ndani ya miili yetu, sanaa tumezaliwa nayo na tutanyoshana. Yaani hawa wasanii wakubwa wanapaswa kujua kwamba kuna watu wanabunda, tunataka na sisi tuwe wasanii wakubwa. Hata nikiwa msanii mkubwa kwa miezi hata 6 inanitosha.
utakuwa umewekeza hela yako.
Au sio bana, nikipata mananili mashow, nikipata mabalozi manini, inatosha.